Jinsi inavyoonekana huku nje. ALIYA is the best kwa Mama Dangote. ALIYA she is the best kwa Mama Dangote. Spray bottle bei gani? 8,000 Rose. Spray bottle hii ni 8,000. Una spray vitumbua, una spray mboga mboga ambayo hutaki mafuta mengi. Hivi Faima na Rita wamepatana. Haujawahi kuwa na ugomvi mkubwa hivyo. Faima na Rita hawajawahi kuwa na ugomvi mkubwa wa kutisha hivyo. Stendi ya selfie kwenye gari zile zinabandikwa kwenye kioo nafikiri. Yes. Zipo. Hiyo. Hii hapa. Unaenda kubandika kwenye kioo. Ukishabandika kwenye kioo, unahakikisha hapa pako on. Unaona hapa ukishabandika unavuta hivi. Inafyonza. Hapo haibanduki, ni mkataba. Na Mama Dangote sio kweli bwana. Mobeto hajawahi kupendwa na Mama Dangote bwana. Ile tu Mama Dangote wanawake wote wa Diamond ampiga nao picha ikiwa ni Zari. Sema yule mama naye. Unajua kipindi Zari yuko na Diamond, Mama Dangote alikuwa karibu na Hamisa. Mmenikumbusha mbali. Wewe walipiga mpaka picha na wakashona vijora sare. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba na ALIYA bado tu picha na vijora sare. ZUCHU umeingia kwenye familia ngumu sana mamangu. Vumilia kwa yote. ZUCHU anakuwaga na kinyongo tena. ZUCHU anakuwaga na kinyongo, ZUCHU anakuwaga na yani alikuwaga anaweuka Diamond akisikia amechepuka. Ila kwa sasa hivi amenoki. Sasa hivi amekutana na kiboko. Yani amekutana na kiboko. Yeye mwenyewe amesarenda, alikuwa anataka kuondoka jamani. Kabla hajajifungua si mnakumbuka alikuwa ameshaanza ukichaa. Watu wakasema ukichaa cha mimba, alikuwa anataka kuondoka. Ah, Recho hapana bwana, usifike huko. Usimkosee mama watu. Yaani damu nayo I say, damu inafanya tusema damu tu labda zinakuwa hazipatani. Ila tu nakumbuka nyuma Mama Dangote alikuwa na ukaribu na Hamisa Mobeto kipindi yuko na Zari. Kwenye birthday Zari kakaa hivi anashangaa. Hamisa ndo kashika nani ya keki. Juzi tunaambiwa ALIYA ndo mwenyekiti wa shughuli ya birthday ya Mama Dangote. Mambo yenyewe tukiongea tunaonekana sisi lakini mambo yapo. Sisi ni wachambuzi, tunaona. Mambo yapo, tunajionea. ZUCHU ana rafiki mzuri yule Shamira. Ila fanya yote ila upate mama mkwe anakupenda. Sema mimi siwezi kuvumilia anavyovumilia ZUCHU guys. Sijui na nyie watesi mnaweza. Mimi ningeshaondoka hata nika mtoto wangu tukanywe uji wa chumvi, tukanywe chai kavu. Lakini ningeondoka pale. Yaani mimi ningeondoka. Ash, ile ni mbaya sana. Unakaa sehemu unajua tena ZUCHU tumlaumu kwa sababu hatakiwi kulalamika, kwa sababu kuna kulaumu kabla hujaingia wewe. Ulikuwa umeyaona ya Hamisa na kina Zari huko nyuma. Sasa hivi unajifanya unachizika kwamba unaumia sana, wakati mwanzo kabisa walishaonyesha red flag kwenye familia zingine, wakati we haupo umekaa nje. Yes, kitu ambacho kingine kinachonishangaza ni ZUCHU kuolewa alafu Diamond na ZUCHU hawaishi sehemu moja. Yaani 5,000 kama itapungua nitakuwa kwenye ofa inaweza kuwa 4,500.
Labda naweza niangalie kidogo.
Ni wakati nimebolt nitakujuza, ila haizidi 5,000 Magomeni.
Wapi? Si mimi hapa nilianzia ile siku kwenye msiba kule nikajua.
Nipo Katoro Keri, unatuma?
Tangia siku ameenda kwenye msiba huko.
Yes, tunatuma. Popote pale tunatuma sisi deliver.
Mm.
Hizi ni nzuri sana kwa ambao mlionao jamani, wapeni ushuhuda. Yaani mimi mwenyewe natumia nyumbani.
Hapana.
Mimi nikielezea watasema oh, Kari anajipendelea biashara yake. Lakini kama unajijua ni mwanamke, unajipenda,
Eh?
kuwa na hii reki. Unaweka shower gel zako, unaweka kama una deodorant, kama una vitu vya kutumia bafuni vyote, sijui kibakuli cha miswaki, kuwa na hii hapa.
Mimi safari ndefu, wewe subiria tu atafika.
Chukua viwili vinakutosha, vipange viwili vinaonekana kwenye muonekano mzuri kabisa.
Karibia hapa kwangu. Wako na private. Wako na private.
Wigs namba, naomba namba kulipia hii hapa 53 57 95 6, alafu kisha lipia naomba nani?
Hmm? Ah, wako na private.
Nipate namba yako ili nijue na anayepokea mzigo ni nani.
Wako na private.
Nimdelivie. Umbea please, chakula changu. Sawa, official ring hizi ni nakuzia mbili kwa shilingi 25,000.
Wewe vitu utakuwa niache. Yenyewe ni
Nakuja na gundi zake, nakuja na option zote mbili. 25,000.
Ah.
Kile tupo umbea bwana tu. Jamaa sasa nawajibu. Shingapi usafiri? Usafiri mpaka Katoro ni 13,000. 10,000 ya kutuma mzigo, 3,000 ni ya boda atoe hapa dukani apeleke mpaka Shekilango. Rin toilet take nimekwambia mbili ni 25,000. Unauza nini? Nauza hizi toilet rack, nauza kitchen rack, nauza shoe rack, nauza Stanley cup 19,000. Nauza massage gani kwa wale wana maumivu haya, mmetoka kujifungua Zuchu pale, najua mgongo unamuuma vipi. Hii hapa ndo akuitumia uzuri, mama Dija Kopa alishaichukua. Kwa hiyo najua ata enjoy. Hii hapa. Hizi kapu ni 9,900, vikombe ambavyo havipozeshi kama ni mtu wa safari wala kwenye mabasi mara kwa mara. Tuna hizi zingine pia 19,000. Tuna hizi diffuser wanaopenda manukato ndani kunakuwa na mwanga mzuri, alafu na yenyewe inanukia ni shilingi 25,000. Haya, nataka nipige umbea wa mama Mobetto afu nikimbie. Kama bado nipe cha kuwekea vipodozi, nipo Moro. Usafiri ni shingapi? Moro usafiri ni 8,000. 3,000 boda ya kupelekea Shekilango mzigo wako, 5,000 ya kutuma mzigo mpaka Moro. Kwa nini naweka 3,000 nisingekuwa nakusanya labda wote? Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukasema we Kare, mimi silipi usafiri, nasubiria mwingine akilipia niunganishe. My dear friend, huyo mtu atalipia mzigo wako, utakaa dukani, hautatumwa mpaka mtu atoke alipie. So ukilipia na 3,000 nampa boda anapeleka. Mwingine akilipia na 3,000 yake nampa boda anapeleka. Hivyo inakuwa mzigo wako unatumwa kwa haraka. Mambo ya kutuma mizigo alafu kusubiria subiria baadaye mtu anakuja na sahau. Maduka mengine unaona unakuta na changamoto, nimetuma mzigo wangu haujafika mpaka leo, kumbe hajakutumia. Mimi mtu anayelipia usafiri wake hapo hapo mzigo unaondoka, ili tupunguze sintofahamu ya mtandao. Mimi sitopenda naingia hapa TikTok kwa mtu anasema Kari, nimenunua mzigo, mzigo wangu hujanifikia. Mimi ukinunua kitu kwangu on the spot kinaondoka. Kere una pilo na hiki? Hapana. Mpaka Madale Flamingo ni bei gani? Dearest wa Madale, nitakusaidia kitu kimoja. Mimi nitafika nao mpaka Tegeta Bwawani, pale ndo ni Bolt, au nimpe boda wangu akuletee hapo. Hapo itakuwa imekusaidia usafiri. Kama unahitaji utakuwa serious, lipia namba hiyo hapo, njoo WhatsApp niambie mimi mzigo wangu wa Flamingo, njoo na kitu fulani, mimi mnije nacho niwe nimekusogezea kutoka Mwenge mpaka Bwawani, kwa sababu mimi nakaa Bwawani. Lipa namba naomba. Milha, lipa namba hii hapa 53 57 95 6. Ni Voda lipa inasema jina CarryMastory. Tanga shingapi? Tanga nayo ni 8,000 hivyo.